Moja kati ya wachezaji ambao inawezekana utambulisho wao haujawa na mbwembwe kabisa basi ni pamoja na mchezaji Edmund John. Mwanzoni zilikuwa ni kama story tu ambazo zinaweza zikawa zina mashiko ama zisiwe na mashiko, lakini mwisho siku kilichotokea ndo kila ambacho kila mmoja alikitarajia. Mchezaji huyu ametambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans kama mchezaji wao mpya katika mchezo wa Rayon Sports dhidi ya kikosi cha Young Africans. Edmund John alipata dakika kadhaa kucheza jana na ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza, lakini pia ndio ilikuwa ni sehemu ya utambulisho kutokana na kila ambacho Young Africans wamekiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wakaandika karibu kwenye familia Makombe Edmund John, wakamtagi pale. Moja kati ya mabwana mdogo ambao aliingia na kuonesha utofauti kusema la ukweli. Na alionyesha kwamba anajiamini kwa kiasi kikubwa na anaweza kuyafanya yale yasiyowezekana basi yawezekane. Edmund John aliwahi kupita kwenye kikosi cha Geita, lakini pia amecheza ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, ijapokuwa hakuwa na nyakati nyingi za kucheza, lakini mwishoni mwishoni hapa alikuwa anacheza mara kwa mara. Amejiunga na Young Africans kwa kile kinachotajwa kwamba ni replacement ya Clement Mzize ambaye tayari yeye ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Esperance Sportive de Tunis, ambao wanasubiri tu amalize michuano ya CHAN kisha mchezaji akajiunga na klabu yake mpya. Young Africans wameanza utaratibu wa kutafuta namna ya kureplace hilo eneo lake. Imekuwa ni siku nzuri sana kwa Edmund John kwa sababu siku yake ya kwanza kazini ameisaidia timu yake kushinda na Young Africans wametoa kikombe cha kwanza Rayon Sports Cup. Kakombe kadogo lakini kana maana kubwa sana, na engineer alisema kabati lao bado linahitaji makombe mengi sana. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante, bye bye.